Assalamu alaikum.
Sheikh wa wilaya, karibu. Sheikh wilaya, karibu.
Bismillah.
Assalamu alaikum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kama vile mlivyonituma nimuombe shekhe aje kuongea na nyinyi, japo wengine wamekwishaondoka. Shekhe ameitikia wito wenu. Hapa tunaye shekhe wa mkoa Shekhe Twaha, tunaye shekhe wa wilaya Shekhe Thenei, na tunaye Shekhe Kishki, na tunaye Shekhe Waziri na mashekhe wengine. Shekhe, karibu, mkaribishe shekhe inshallah. Tafadhali, mashukuru.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Awali ya yote nishukuru na kupongeza mawazo yenu na fikra zenu ziliweza kuona kwamba yupo Sheikh Kishki katika mji wetu wa Morogoro, mkaona haitokuwa vyema kama shekhe ataondoka bila ya kusikia neno kutoka kwake, kwa sababu jambo la kwanza, dua ya mgeni ni makubuli, na sisi ni wagonjwa wote. Kila mtu ukimuuliza hapa ana shida zake mbalimbali, kila mtu ana matatizo yake mbalimbali. Leo tumetembelewa na mgeni shekhe maarufu katika nchi yetu ya Tanzania, mhadhiri maarufu katika nchi yetu, ametutembelea katika mkoa wetu wa Morogoro. Lakini si hilo tu, kama mlivyokuwa mkisikia, kaja na vitu vikubwa kwa ajili ya kuja kuwafariji walemavu wetu. Leo kaja na jambo kubwa la kumkabidhi mlemavu ndugu yetu, kijana wetu Abubakar maarufu kama Wakilosa, kaja kukabidhiwa bajaji kwa ajili ya kuendesha maisha yake. Lakini kubwa ni washukuru kwamba mmeona kwamba tuje tupate neno kutoka kwa Sheikh Kishki pamoja na kutuombea dua. Mawazo yenu yaendane na dhamira yenu, Mwenyezi Mungu atukubalie. Baada ya kuyasema hayo, karibu shekhe uzungumze na mama zangu hawa, dada zangu wengine wamo, na yawezekana na wengine wakawa ni mabinti zangu. Huenda katika yale utakayokuwa umeyasema yakaleta tija kubwa kwa mkoa wetu wa Morogoro. Karibu sana.
Shukran sana Shekhe wa mkoa Sheikh Taha. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nimefurahi sana kwa wito wenu. Hili likijulisha jambo linajulisha juu ya kuthamini kwenu mashekhe na wahadhiri na walinganiaji, lakini pia ni upendo mkubwa mmenionyesha mimi hasa na wenzangu niliokuja nao kama wageni. Tumechukua muda mrefu sana baada ya swala kama mlivyokuwa mkisikia, lakini hamkuchoka, mkasubiri, mkasema na shekhe akitoka huko aje atusalimie. Na kuhusieni tuendelee kushikamana, tuendelee kupendana, tuishike dini yetu tukufu ya Uislamu, tuishike ibada. Dunia ni mapito, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Abdullah ibn Umar, kun fi dunya kaannaka gharib au abiru sabil, kuwa duniani kana kwamba wewe ni mgeni au mpita njia. Na sote sisi ni wageni katika dunia hii na ni wapita njia. Kila mmoja wetu safari inamsubiri na hatujui hiyo safari itakuwa ni lini, siku, saa, sekunde, pahala, mpaka tiketi ya safari hiyo huijui itakatwa lini. Kwa hivyo ni vyema tukaenda kwa Allah pindi atakapotuhitaji, tukaenda kwake ili hali tukiwa tunamwabudu, tunamnyenyekea, tumemshika.
Na kutokana na rahma zake, yeye ni mwingi wa rahma, mwenye kuraham. Naamini tukitekeleza maagizo yake, tukajiepusha na makatazo yake, hata kama tutakuwa tuna mapungufu yetu ya hapa na pale, maana hakuna aliyekamilika, Allah subhanahu wa ta'ala atatutazama kwa jicho la huruma, kwa sababu anajua kwamba katika wengi hawa ni wachache waliokuwa wakiniabudia. Kwa kumalizia, nisiwachukulie time sana, niwakumbushe hadithi moja tu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo ndani ya hadithi hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa masharti manne kwa akina mama ili kuingia peponi. Na kabla sijasoma hadithi hiyo yenye masharti manne kwa mwanamke, akiyafanya hayo ataingia peponi, tena kwa kujinafasi, tena kifua mbele, tena atachagua mwenyewe mlango au utakao. Niulize tu, na ambaye ataunga mkono hiyo anyanyue mikono. Wangapi wanatamani kuingia peponi siku ya Kiyama? Hakuna aliochubua hapa? Wangapi? Sote. Rabbi, nakuomba kwa utukufu wako, kwa rahma zako na baraka zako, tukiwa ndani ya nyumba yako, sote tujalie tuwe watu wa peponi, sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu, ya arhamar rahimin. Bwana Mtume anasema, idha sallat almar'atu khamsaha, mwanamke akishika sala tano, akiswali sala tano, mosi, Pili, wasamat shahraha, na mwezi mtukufu wa Ramadhani ukifika akafunga. Akiacha kufunga ni kwa sababu amepata dharura tu, na baada ya dharura kuisha yale masiku anakuja kulipa. Kuna watu sisi kule Dar es Salaam, jiji la gharama, tunawaita aka sugu wa kudaiwa na Allah, yani mdaiwa sugu na Allah. Ana Ramadhani mbili tatu halipi madeni ya Mungu, halipi madeni ya Allah ya funga, analeta visingizio, shekhe, mwaka jana sijui ilikuwa mjamzito, alafu mwaka huu sijanyonyesha, mwaka unafuata tena kapata ujauzito. Sasa utafunga lini kama ndio itakuwa hivyo? Kwa hiyo Bwana Mtume anasema mwanamke akiswali sala tano, mosi. Pili, akifunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tatu, akimtii mume wake. Wangapi wanaume hapa? Mkono juu. Na nikisema hivyo sina maana labda natafuta mchumba jamani. Mimi nataka kujua wenye wake, wenye waume ili niwape nasaha vizuri. Wangapi wenye waume? Haya. Kumtii mume ni miongoni mwa sababu kuu za kwenda peponi. Jambo la kwanza ukiswali sala tano. Jambo la pili ukifunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo la tatu ukimtii mume wako. Mimi najua sio wanaume wakorofi, na ninajua kuna wanaume hawajui kuishi na wake zao vizuri, lakini subira yenu itawapeleka peponi, kwa sababu ukisema kila mmoja anashindwana naye, wewe utaolewa sana, hutoweza kumpata mwanaume aliyekamilika kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hasa hasa ukishazaa naye huyo baba, huyo bwana, hasa hasa ukishazaa naye huyo bwana, mvumilie tu, mpe nasaha, muombee kwa Allah, amka usiku, mbadilishe huyo mwanaume. Kwa hiyo ile taa yako kwa mume wako ni miongoni mwa sababu ya kwenda peponi. Jambo la nne akasema wahafidhat farjaha, na akahifadhi utupu wake. Ukiswali sala tano, mosi. Pili, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tatu, ukamtii mume wako na kumheshimu na kumthamini. Nne, ukajihifadhi mwili wako, ukahifadhi utupu wako. Hayo manne ukiyafanya, Bwana Mtume anasema qila laha, siku ya Kiyama mwanamke huyu atanadiwa na malaika, watamwambia hivi, udkhulil jannata min ayi abwabiha thamaniyati shi'ti. Mama fulani, pepo ni yako. Ulikuwa ukiswali sala tano wewe, ulikuwa ukijitahidi kufunga wewe, huyu bwana na ukorofi wake wote ulikuwa ukimvumilia na kumtii. Ya kwako unayaficha chumbani, uambie wenzio kama humu ndani humo unaishi na mwanajeshi, ulikuwa usemi, unamsitiria huyo. Alafu mwisho ulikuwa ukijistiri, kujihifadhi. Leo ingia peponi kwa mlango wowote utakao katika milango yake minane. Pepo ina milango mingapi? Minane. Ukisikia minane usije kufikiri kama huu. Wakasema sasa shehe, na wingi wa watu milango minane, si itakuwa tunabanana, mlango utavunjika?
Hapana, mlango mmoja Bwana Mtume anasema ni kutoka Maka kwenda wapi? Sham. Pepo yenyewe kubwa wake sawa na mbingu na ardhi, upana wake sawa na mbingu na ardhi. Kwa hiyo mlango wake si wa kitoto. Kwa hiyo milango minane ya pepo, kuna mlango unaitwa mlango wa swala, kuna mlango unaitwa Ar-Rayyan, mlango wa funga, kuna mlango wa zaka, kuna mlango wa wazazi wawili. Milango yote minane inakuita mama fulani, njoo unipe heshima, ingilia kwangu. Jamani, sura tamba hapo, si bahati kubwa hapo? Yaani mambo manne ukishikamana nayo tu utaambiwa ingia peponi siku ya Kiyama kupitia katika milango yake minane, tena mlango utakao. Kwa vyovyote huwezi kupitia milango yote minane, si ndio hivyo eh? Lazima utapitia katika mlango mmoja. Kwa hiyo utadeka, utachagua mwenyewe mlango. Kwa yapi? Ukishika swala tano, ibada. La pili, ukifunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukipata dharura, zile dharura ambazo mnazijua, unafungulia Ramadhani, kisha uje ulipe haraka haraka, usikubali kufa na deni la Allah. Ukifa na deni la Allah, deni la funga, lazima wazazi wako, ndugu zako, warithi wako umewapa kibarua cha kukulipia. Tatu, muheshimu huyu bwana. Nne, jihifadhi, basi utaingia peponi. Kwa hiyo naomba wasia wangu muushike, na mimi namwomba Allah kwa utukufu wake, kwa rahma zake na baraka zake, nyote mnaoniangalia, mliobaki katika msikiti huu na hata waliotoka na wanawake wote wa Kiislamu popote pale walipo, ya Rabbi, na kuomba wagombewe na milango yote minane ya pepo. Kila mlango waite kwa majina yao wenyewe, wachague wapitie katika mlango ule ule atakaopitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbi, nakuomba mwenye maradhi katika wao mvue maradhi yake. Rabbi, nakuomba mwenye matatizo katika wao muondolee matatizo yake. Ya Rabbi, kila ambaye mambo yake ni magumu mpe wepesi ya arhamar rahimin, na kila ambaye mambo yake ni mepesi muongezee wepesi ya arhamar rahimin. Kila ambaye ndoa yake inalegalega, ya Rabbi, yaimarishe ndoa yake. Kila ambaye hana mume hajaolewa, ya Rabbi, mpe mume mwenye kheri na baraka, mcha Mungu, wali wa Mungu. Ya Rabbi, wahifadhie watoto wao. Ya Rabbi, waongozee watoto wao. Kila ambaye mzazi wake ametangulia mbele haki, ya Rabbi, naomba umsameh makosa yake. Ya Rabbi, tunakuomba warahamu wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki na uwalaze pahala pema peponi. Na kila ambaye mzazi wake yuko hai, ya Rabbi, tuhifadhie wazazi wetu kama vile tunavyohifadhi mboni ya macho yetu. Ya arhamar rahimin, Allahumma yassir, Allahumma yassir, Allahumma yassir lana yassir lana umurana, Allahumma yassir lana kulla asir, fa inna taysira kulli asirin alayka yasir. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا.